Kama mnavyokumbuka, tarehe 28 Juni serikali kupitia Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ilitoa maagizo kwa wizara mbili, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, kuweka utaratibu wa magari kuanza kutembea saa 24. Na tayari utaratibu wa kuangalia maeneo ya kuanzia kufanya kazi, so utaratibu huo, taratibu ziweje, yameshaanza kufanyika katika ngazi ya taasisi za chini huko. Sasa karibuni wametokeza baadhi ya makampuni ambao wameanza kutoa huduma nje ya ratiba zile ambazo wamepatiwa za kawaida. Kuna mabasi ambao wanaanza safari saa 2 usiku, saa 1, kuona wanatembea usiku kucha kwenda kwenye maeneo mbalimbali ya nchi. Sasa hili ni kwanza ni kinyume na kanuni, kwa maana kila gari linakuwa lifuate ratiba yake ambayo imepewa. Lakini pia tumebaini kuna changamoto ambazo zimetokeza katikati hapa, mabasi kuharibika usiku wa manane, lakini pia kwenda mwendo kasi, kwa sababu kwa kujua kwamba huko njiani askari hawapo usiku ule, na sisi tunafuatilia watu, tukipata shida kama hizo tunapigia polisi. Sasa wanapokuwa wapo, maanake unaona kwa kuna njia inakuwa ni iko wazi kwao kufanya wanavyotaka. Kwa hiyo tumeona tupeleke ujumbe huu kwa wale ambao wanafikiria na ambao wameanza, waache kufanya hivyo kwa sababu wanavunja kanuni. Lakini pili, kwa wananchi ambao nao labda wangeona kwamba huduma hii sasa wako tayari kuanza kuitumia, ni kwamba haijakuwa tayari bado, watupe nafasi kama kufanya maandalizi ya msingi, na ni kwa nia njema tungependa tunapoanza sasa, licha ambayo nimezisema sasa hivi za magari kwenda kasi au kuharibika njiani pasipo kupata msaada zisiwepo. Kila mtu ajue anaanza safari na atafika salama. Kwa hiyo ambacho sasa hivi tungependa kifanyike ni kwa wale ambao wana nia ya kutoa huduma hizo waanze kuleta maombi, ili hata serikali kufanya uamuzi baadaye kwamba tunaanza, tujue hata uhitaji ni mkubwa kiasi gani na ni kwa maeneo yapi ambako huduma hizi takiwa zianze kutolewa. Kwa hiyo ndo rai yetu na maombi ya mamlaka kwa wadau wetu, hasa wananchi, wasitumie hizo huduma za usiku, lakini hawa wasafirishaji wao sasa walete maombi yao, tuanze kuyachakata, na pale muda ukifika tujue sasa tunaelekeza huduma sehemu gani, kwa sababu tutakishajua mahitaji ni makubwa kiasi gani, lakini pia ni kwa njia zipi ambazo watu wangependa kupeleka huduma hiyo.